Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Friji leo la Simba na risiti zangu nazo.
Zipo za
Jana nilisema Mukwala, sio jana eh?
Ni jana ulizungumza.
Jana nilisema Mukwala.
Nilikuuliza kati ya Ateba na Mukwala katika mchezo huu, kocha Fadlu anapaswa kuanza na mchezaji yupi na kwa nini?
Nikasemaje?
Unasema Mukwala
Mukwala. Kwa nini nilisema Mukwala? Mukwala turning point yake ilikuwa ni mechi ya Simba na Coastal Union pale Tanga, na alionyesha kwa nini ana deserve kuwa chaguo namba moja kwa Simba. Ni striker ambaye ana uwezo wa kutembea katika maeneo yote muhimu, kwa maana timu ikiwa haina mpira anaongeza idadi kwenda kukaba, timu ikiwa na mpira anaongeza idadi kwenda kushambulia. Lakini pia ni mchezaji ambaye anapenda kutembea pembeni. Mimi nafananisha na Thierry Henry kipindi kile kwa Arsenal, alikuwa anapenda kutokea pembeni, alikuwa anapiga magoli kutokea pembeni, ana haha uwanja mzima.
ana haha,
Kwa hiyo jana uliona alikuwa na uwezo wa kwenda kuchukua mipira ikipotea, lakini hapotezi ramani yake, kwa maana dimension yake anajua kabisa mimi nitakuwa katika eneo langu la D pale, kwa maana nje ya 18 ndio mazingira ambayo yanapaswa kuwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hang hang, anaenda huku anaenda huku, ni versatile. So jana ameanza kwenye first 11 na amemaliza. Imagine goli alilolifunga kwa kichwa. Le goli ananikumbusha Didier Drogba kwenye finali, kwenye michuano ya UEFA Champions League. Didier Drogba alikandamiza kichwa la namna ile, na jana anafunga bao la Didier Drogba, Steven Desse Mukwala, na lazima upongeze pre assist ilitoka kwa Elie Mpanzu Kibisa, wala aliupiga ile ilikuwa inaitwa pinpoint pass, inafika anaigonga kichwa uzuri kabisa, mpira unajaa kambani na mambo yanakuwa bulbul. Kwa hiyo utaona wazi namna ambavyo alionyesha ubora wake, na mpaka sasa naweza nikasema kocha ameshapata kile ambacho watu wengi walikuwa wanakihitaji. Kwa nini Mukwala na sio Ateba? Mukwala hana mambo mengi, ukimpigia pasi kwenye box anajua namna ya kugeuka, ana turn, lakini ubongo wake una sense haraka, never sensories. Ni kama vile ukiukanyaga moto, never sensory inatuma ujumbe kwenye ubongo, bana, huo ni moto, toa mguu. Kwa chuma bana, kile kikipigiwa pasi anajua namna gani anageuka, anajitingisha upupu namna hii. Unanisikia vizuri bana Lusajo? Anakunguta upupu alafu anaweka mpira kambani. Kwa hiyo amefanya balaa zito sana jana, amewaonyesha watu ana deserve vipi kuwa top striker wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Ana mambo mengi. Ateba anachelewesha sana. Mimi kuna mtu Ateba bana anawasubirisha sana mabeki wasipande. Okay, then what? Yaani unawasubirisha alafu kitu gani? End product yake iko wapi? Sababu kuwasubirisha mabeki tunahitaji kuona basi katika chance tatu umewasubirisha mabeki wasipande, umewagadi kweli, umewagadi mpira, umegadi mabeki, okay fine. Unafanya kitu gani kuhakikisha unatoa end product, kwa maana unafunga? Kwa hiyo utaona Mukwala hana hiyo habari mzee. Kwanza anawaacha mabeki watembee, yaani anawaruhusu. Ndio maana jana ulikuwa unaona wale jamaa walifunguka, si ulikuwa unaona wanatembea uwanjani kipindi cha kwanza, walikuwa wanawapalia na walikuwa wanaenda tofauti kabisa na mipango ya Simba ilivyokuwa. Simba walifikiria kuanzia mwanzo wale jamaa watakaa beki na nyuma watakuwa na low block, lakini mwisho wa siku walianza kufunguka, wameanza kulala mara baada ya kufungwa.
Walikaa nyuma, lakini baada ya kuruhusu magoli mawili wakafunguka, wakaanza na wao kucheza mpira.
Unaona, na baadaye dakika za jioni wakataka kudai mikwaju kwa sababu akaona jamaa wanakuja. Kwa hiyo kwangu nampongeza sana kocha Fadlu Davids, amesikiliza, sio kwamba afuatilia, anafuatilia sana hizi media na anafuatilia uchambuzi wetu, na miongoni mwa watu ambao anawafuatilia na mimi huwa ananiambia kabisa na kufuatilia. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea kwangu ni furaha sana, lakini kingine Simba bado ana lack namba 10. Yani huo ni ukweli na nitasema hapa kidogo sana. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni top, na sasa hivi anazungumzwa kwamba Jean Charles Ahoua ni mtu sana, ni mali. Kwa nini? Kwa sababu ya namba zake. Lakini when it is come kufanya majukumu kama playmaker namba 10 ambaye yeye kazi yake ni kusupply mipira safi. Sijui tunaelewana hapo?
Ndio.
Kusupply mipira safi. Huwezi ukawa playmaker ukawa una supply mipira ambayo sio mizuri, yani ambayo haina uhakika.
Yale majukumu ya namba 10 ambayo anatakiwa kuyafanya,
Yes, anacheza nyuma ya striker lakini anatafuta zaidi individual yeye ndo afunge. Playmaker kazi yake sio kufunga, ukifunga ni added advantage. Yani hiyo imetokea, sio? Sasa unataka wewe ufunge ili iweje? Yani playmaker atakuwa yeye kazi yake kusafisha njia, piga pasi zinazofika, clinical passes, clear passes na vitu kama hivyo.
penetration pass,
Penetration pass ambao unajua hii hapa kweli goli. Anawapa, yes, anawapa ugumu sana maforward.
zile pasi za kuvunja kingo.
Ndio maana leo nasema tena nitairudia, kama Simba asingempata Elie Mpanzu Kibisawala, nusu asiendi, hawaendi haya. Nusu asingeenda. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye amefanya majukumu ya wachezaji wengi uwanjani. Yaani eneo ambalo anacheza Jean Charles Ahoua, Mpanzu anaingia, anafanya anavyotaka, anaenda pembeni, anafanya anavyotaka, anapita kwa mabeki zaidi ya watatu hadi wanne, anapita na anafanya majukumu yake. Uwanja wenyewe unatitia. Mvua, na utajiuliza jana kwa nini mvua ilinyesha, imeharibu kabisa ladha. Kiufundi huwezi kuzungumzia mpira, kimbinu huwezi kuelezea chochote. Like kilichotokea ni ile passion tu ya upambanaji, jihadness. Mchezaji anapambana kufia uwanjani, sio? Lakini mwisho wa siku Jean Charles huwa I need to change. Yani kama atataka kuendelea kuimbwa na kuonyesha thamani yake ndani ya Simba, hapaswi kucheza individual. Yani anapaswa kubadilika, kwa sababu mwisho wa siku jana kocha amesema kwenye press conference kwamba we need sana wana Azam, kwa sababu ndio mchezaji tegemeo kweli kweli. Waache msimu uishe alafu wakae wazungumze. Lakini kwa sasa pesa ambayo Simba anaipeleka ni milioni 500, alikubali kuwapa pamoja na Aishi Manula. Lakini issue ni kwamba amalize msimu akiwa Azam, pengine kuna chochote ambacho anaweza akifanya. Lakini kumtoa kwenye dirisha dogo ilikuwa ni kitu kigumu. Ila kwenye dirisha kubwa Feisal choice yake ya kwanza ni Simba. Huo ndio ukweli ambao upo wazi, na Feisal anataka Simba. Kwa nini? Kwa sababu anajua ameshafanya Yanga yale ambayo aliyafanya. Anajua akienda kufanya zaidi Simba kwa ubora wake na ukubwa ambao pia sasa hivi Simba anaenda consistency katika hii michuano. Okay fine. Simba sio wale pale nusu finali na wana asilimia kubwa kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo unavyoonekana mtu kama Feisal Salum, brother, ni ngumu kumwona Feisal hapa. Na mbaya zaidi ni kwamba Feisal aliondoka Yanga, Yanga ikiwa haijawahi kufika hatua ya finali katika kipindi ambapo Feisal alikuwa. Feisal aliondoka Yanga akafika hatua ya finali. Kwa hajapata ladha kwenda hatua gani ya finali wala hata hatua nusu finali. Kwa hiyo anataka yeye mwenyewe akadhihirishe ukubwa wake. Anajua hype ambayo ataenda kuipata Simba ni kubwa zaidi. Kwa kwangu mimi naamini Feisal akitua pale ataenda kuwa msaada, lakini yeye mwenyewe atanufaika zaidi. Na kwa sababu sasa hivi vijana ni wengi pale Simba, wachezaji wengi ni vijana, Feisal ndo anaweza akaenjoy zaidi mpira kucheza. So tusubiri kuona hatima yake itakuwa vipi kwa kile ambacho inatokea. Lakini mwisho zaidi, Elie Mpanzu asifananishwe.
Nani?
No, yani mtu yote ambaye anacheza katika eneo hili ile asifananishwe naye. Sitaki kummention mchezaji. Sitaki kummention mchezaji ambaye hapaswi kufananishwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Ila anayejijua anacheza mazingira yale ya Elie Mpanzu asifananishwe na mtu yule. He is born to play, talented player, gifted player. Yaani mchezaji unazaliwa kwa ajili ya mpira wenyewe yani. Pure football unaiona. Unajua kuna wakati unaona mpira wa mangamngamwe, yani mpira wa kufoji, forgery. Hafanyi forgery yule. Hafoji vyeti.
Friji Bovu anamaanisha kwamba Elie Mpanzu asifananishwe na Maxi Mpia, asifananishwe na Pacome.
Unawataja wewe sasa hao. Mimi sijataja mchezaji, ila nimesema kama mchezaji anafahamu anacheza eneo ambalo anacheza Elie Mpanzu Kibisawala, amekuja kwenye sayari yake. Sayari ya mwisho ni sayari gani? Usoma vizuri wewe vitabu wewe. Sayari ya mwisho ni sayari gani?
Kwa tuishi
Umeshaishiwa kula ada wewe. Nimeshakutoa damu puani.
na sayari tulionayo ya dunia.
Eti Dr. Mo, sayari ya mwisho kabisa ya dunia ni sayari gani? Wasikilizaji watatuambia Pluto ama nini bwana?
Haya, wanafunzi, shule zimefungwa bado?
Wasikilizaji. Kwa hiyo yuko kwenye sayari, yani yuko kwenye level ya kuoje. Na hii hajafanya eti hapa Simba, hajafanya Tanzania, hii amefanya kule Kongo baba. Yule alikuwa top scorer, alifanya mambo mazito.
Volcano nyekundu
Volcano ile pale, volcano nyekundu. Na ukimfananisha unamkosea kwa sababu gani? Brother, Simba jana amecheza kwenye tope.
na nani sasa? David Pasco asifananishwe na nani?
Kacheza kwenye tope. Wewe unawajua viungo wote wanaocheza mawinga, asifana no.
Asifananishwe na Maxi, asifananishwe na Pacome, asifananishwe na nani?
Nimesema wote wanaotoka nje. Nisikize Lusajo, nimesema wote wanaotoka nje ya nchi na walioko ndani ya nchi wasifananishwe. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ndio mchezaji pekee ambaye ana work rate kubwa, na ukirate wachezaji katika hizi mechi za kimataifa alizocheza hakuna anayemfikia kwenye michuano yote, sio CAF Champions League wala Confederation, ile 10 ya 10 ile hakuna aliyomfikia. Elie Mpanzu ana 9 ya 10. Kwanza una rate vipi mchezaji ambaye anapaswa kuwa na rate kubwa uwanjani? Unaangalia work rate yake, amecover distance kubwa uwanjani, sio? Unaangalia utulivu wake eneo la mwisho, unaangalia namna ambavyo ni Pluto. Uko vizuri eh? Dr. Mo bana, ni Pluto. Ajala ada Dr. Mo uko vizuri. Pluto. Kwa hiyo ile ni Pluto ile.
Memory bado nzima.
Ile ni Pluto ile. Elie Mpanzu ni Pluto. Elie Mpanzu ni kama mwanajeshi wa majini. Jana mvua imenyesha, imepiga ule uwanja umetota, na I say uwanja wa Mkapa ndio maana umefungiwa ule tayari. Wamefungia tena. Jana serikali imetangaza kwamba ule uwanja umesitishwa kwa ajili ya matengenezo. Maji yakipita hamna kunyonya, yani uwanja unatitia. Chuma kinatembea kwenye ule uwanja, unajiuliza anatembeaje? Anatembea kama yeye atitia hivi.
Chuma akidondoki kinatitia, afu unamfananishaje? Wao wenyewe wanajiuliza anachezaje Simba huyu? He deserve to play EPL. Hivi unataka uniambia achezi Southampton yule, achezi Leicester City, achezi pale Brentford. Yoane Wissa wa Kongo anacheza Brentford. Unaweza ukasema Yoane Wissa na huyu na hiki chuma sasa hakideserve kucheza huko. Kwangu mimi Simba amepata melamba dume katika sajili ambazo ameshawahi kufanya. Wamesajili mchezaji. Leo Saido aliondoka, Chama na Luis Miquissone, mapengo yote Elie Mpanzu kaenda kuziba. Chuma kinawapeleka fainali kile bila kuona hivi. Chuma kinaweza kawapeleka hadi fainali yule na haongei na mtu. Umewahi kuona ana skendo? Yule akitoka wa mazoezi, akitoka tu uwanjani, anda mazoezini kwa mzee wake mmoja anaitwa nani pale, Mwananyamala pale. Mzee wa gereji anapiga mazoezi pale, akutana na wakongo wenzie pale. Kwa kwangu Simba amelamba dume, amepata sajili bora sana na itawafikisha mbali. Unanisikia vizuri?
Musa Kamara
Amepona bwana.
penalti mbili.
Mafuta upako. Musa Pinpin Kamara alikuwa, unajua alipata shida.
Unajua David Pasco kuna kupaka alafu kuna kusiliba.
Yule mwamba anajua alichokifanya
Anasiliba mkononi.
kabisa. Unajua Musa Pinpin Kamara alipata injury ambayo ilimfanya asicheze mechi ya kwanza ya Guinea kule, hakucheza pia dhidi ya Somalia, hakucheza dhidi ya Uganda Cranes. Na kule alivyocheza pale Suez Canal alikuwa anaonekana bado anachechemea, alikuwa bado hajapona vizuri, lakini uliona jana namna ambavyo kwa dive penalty zinavyoenda na okota. Amepona chuma kimepona na kimerejea kazini. Amesave penalty mbili na alikuwa anaangaliwa duniani kwamba huyu jamaa anafanya kitu cha namna gani, hate yake na mbebe. Yaani kile chuma leo hii ukikichukua ukipeleka Manchester pale kinampeleka Onana bench. Mbona unaangalia?
Kamara.
Kamara mahali. Maeneo ambayo Simba alikuwa na struggle ni goalkeeping. Katika eneo hilo Simba alikuwa anatolewa sana. Manula alikuwa ni kipa mzuri, lakini when it is come kwenye mapenati hivi ilikuwa changamoto pia. Lakini pia hata kuokota mipira ya juu ilikuwa shida, sio? Lakini pia footwork ilikuwa shida pia. Lakini Mwamba ana kila kitu, ni complete package, sio? Kwa kwangu naamini Simba amelamba dume na huyu anaenda kuwa goalkeeper bora msimu huu. Lakini kingine ni kwamba Simba alikuwa anafeli katika maeneo hayo ya goalkeeping, eneo la ulinzi, siji Pascal Wawa, siji Yashe Chengo Onyango alikuwa anapimwa sana umri. This time hawezi ukasifia mafanikio ya Simba bila kuanza kumsifia chuma kinaitwa Abdulrazak Hamza, na alikuwa ni mchezaji wa, yani ilikuwa tu ni Mungu saidia, sababu walikuwa wanamtafuta Anton Trabitra, akaenda Singida Black Stars wakampata chuma kinaitwa Abdulrazak Hamza, na ilitokea tu Mungu akasaidia chuma kinaingia. Oya, mwamba anapiga mzigo akiwa anatembea, anakimbia uwanjani kama vile anatembea, akimbii. Pita mbele yake uone, tawanya bahari jana, fanya mambo makubwa mno. Kwa hiyo bana, watu wamepata watu, Simba amesajili, lazima upongeze Mo alichokifanya. Ndio sajili ambazo zinaenda kumlipa msimu huu. Alikuwa anasema shabaha yangu ni kuiona Simba inafika fainali na kuchukua kombe la Afrika. Inaweza ikatimia kwa hiki ambacho amekifanya. Fanya sajili vijana, na akafanya maamuzi, akaondoa magugu kwenye timu yake, ondoa wote ambao wana msaada. Leo ameleta vyuma ambao ukiwatuma wanafanya kazi.
Na David Pasco huwezi kuacha kumpa kongole Fabrice Ngoma kwa pasi accuracy alizokuwa anazifanya jana.
Mashine ile sana, kata sana mirija hiyo jana. Najua wachambuzi watakuja hapo baadaye.
Nadhani katika dakika 90 mchezaji ambaye amepiga pasi kwa usahihi ni Fabrice Luamba Ngoma katika mchezo wa jana.
Kabisa kabisa. Na mimi pia
Ana pasi accuracy ya hali ya juu sana.
sana nataka tu nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii unajua leo nimevaa kimamlaka, kwa hiyo naruhusiwa kuongea chochote. Na wewe usaje unifanye chochote, sawa bwana? Uweze kavaa mamlaka kama haya, afu Lusajo akaanza kunisumbua sumbua, sio lazima ya mic sijui nini, na tutakushusha. Bale, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anapata mafanikio ya kuendelea kudhihirisha kwamba yeye ni mwanamichezo namba moja nchini. Leo hii Simba inapeperusha bendera ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu ambayo iko kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama anazungumzwa peke yake. Kwa hiyo mnyama anapozungumzwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anazungumzwa yeye, kwa maana amekuwa akiwa na mchango mkubwa. Ili goli la mama ni idea yake. Hapo nyuma mambo yakwepo bana sana.
Imezaa matunda.
Goli milioni 5 goli moja. Yanga alishachukua hadi milioni 50 za mama tena msimu huu. Lakini jana mama atangaza goli moja milioni 10. Milioni 20 zimekabidhiwa pale na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA.
Milioni 20 imetoka. Sasa imagine milioni 20 imeenda, wana Simba wanaifurahia, si ndio? Kwa nini? Ni kwa sababu ya mama. Lakini goli la mama sio tu kwamba wachezaji wataenda kunufaika na hiyo pesa, no, ni heshima. Mama kuheshimisha mpira wa nchi hii. Kwanza kutoa goli ambalo ni milioni 10, achana goli, lakini neno la mama, zawadi ya mama ni sheria. Tunapaswa kupambana kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wachezaji wamepambana, jihadi kwenye mvua wamepata, na zile penalti ingekuwa nayo inahesabiwa kama ni goli angekula milioni 60 jana. Si nne zimeenda kambani, jumlisha na magoli mawili.
6
Lakini kwa sababu penalti tu walikuwa wanaangalia zaidi ya dakika 90, kwenye dakika 90 tu mnyama amekula milioni 20, lakini naamini sasa ndege wataenda kupewa.
Nusu fainali.
Kwa hiki ambacho kinatokea, unaweza kushangaa fainali akapewa ndege au nusu fainali akapewa ndege. Kwa hiyo mama salute, mama anaupiga mwingi katika mpira kwenye sekta ya michezo, mama ameubonda kweli kweli kisawasa. Mimi hapo niko na mama. Lakini mwisho kabisa bana, unafahamu jana kila mchezaji alikuwa anatamani kutoa assist kufunga goli. Mzee wako mzee Azim alitoa milioni 5 kwa kila goli, akitoa assist milioni 2.5, akifunga milioni 2.5. Kwa hiyo jana aliotoa assist ya goli la Mpanzu nani? Individual billions au kuna mtu amekula naye hela yule. Amkuangalia mpira. Alihangaika nao mwenyewe ule mpira. Kwa hiyo anakula za kwake zote zile.
Chaguo la pili ndo alitoa.
Shabalala. Kwa maana yeye pre-assist ilikuwa ya kwake Mpanzu, alafu nimependa na of course ilikuwa wazi, tulikuwa tunasubiria tu muda mechi ishe, uwanja ule ufungwe, kwa sababu ule uwanja bado uko kwenye matengenezo na uliruhusiwa tu kwa ajili ya Simba kutaka kuutumia, lakini mvua kiusema kweli imeharibu sana. Jana ule uwanja ukiangalia mara baada ya mechi kumalizika, ule uwanja ulikuwa utamaniki.
Sasa za kwenye friji bovu, mechi ya mkondo wa kwanza Simba atakwenda wapi?
Mkono wa kwanza Simba kwanza anacheza, anaanzia nyumbani, na by the way Simba tayari walishaomba kutumia uwanja wa New Amani Complex pale Unguja, na walishakubaliwa na walishatuma hadi observers wao wakati kapo wanaenda kukagua pia. Wao Simba tayari walishapitisha kwamba wangetumia ule uwanja hata kabla wa Benjamin Mkapa, sio? Kwa hiyo sioni ugumu wa Simba, wata opt kwenda Zanzibar hapo na ni karibu. Kwa hiyo mashabiki wengi wataenda, ingawa mashabiki hawawezi kuwa uwanja ubebi mashabiki wa accommodate kama uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naona Zanzibar zaidi kuliko nje, kama ambavyo watu walisema Amahoro Stadium pale Rwanda. Ninaiona zaidi Zanzibar kwa sababu Zanzibar pia ikaheshimishwe, naelewa eh? Zanzibar na Tanzania ni the same. Kwa hiyo naamini Simba wanaweza wakaenda pale Unguja, ingawa wao watakuja kuthibitisha hilo. Lakini awali kabisa option yao uwanja wa Mkapa ukifungwa ni Zanzibar, ni Amani Complex.
Unaiona Zanzibar?
Naiona Zanzibar pale, na pale si boti tu pale umefika, sio?
Ndio bwana, wadau nao wameandika ujumbe wao hapa, wakichangia kwa kile ambacho wamekuwa wakizungumza hapa kwenye friji bovu. Huyu anasema David Pasco usimalize maneno. Huyu Mpanzu tunakutunzia risiti. Huyu mwingine anasema, ameandika ujumbe wake hapa, anasema anaiona fainali Simba ikicheza msimu huu. Huyu anasema anaitwa Eugene, yeye anasema anatokea Simiyu, anasema David Pasco usimfananishe Mpanzu na Pacome.
Mimi sijataja mtu.
Huyu mwingine anasema leo hatupumui michezo. David Pasco unaizungumzia Simba tu, kwa hiyo sisi Yanga mbona umetutenga na leo tunacheza? Anasema umewatenga.
Yanga si muda unakuja jamani. Leo ni Simba Day.
Huyu mwingine anasema David Pasco usimsifie sana Mpanzu, kumbuka ni mkongo, kizidisho taharibu. Lakini huyu mwingine anasema anaitwa Levocatus kutokea Lusikwi, anasema anaandika naye ujumbe wake hapa nimeuona. Na mwingine hapa ameandika anasema redio iko juu sana, David Pasco friji bovu alipata kwa uzuri zaidi. Huyu anasema mzee Ulumbi South tunaenda, akiweka alama ya kiulizo
Mapema sana. Nilikuwa natamani Egypt nishaenda, visa ishagongwa Egypt. Kwa hiyo hata Egypt ningerudi, ingawa sikutamani sana kurudi Egypt. Kwa hiyo kwa pale South Africa nafurahi, taenda. Bana, kabla wakati wa ujumbe wako, taarifa hapa tulikujuze tu kwa timu ambazo zilimaliza nafasi ya 3 hadi ya 4 kwenye michuano ya Confederation Cup kwenye group stage ya 3 hadi ya 4 kuna dola 400,000 watachukua, watavuta dola 400,000 wale waliomaliza ambao wako Bravo do Maquis, Sfaxien, CD Luanda, lakini pia Stade Malien, Jaraaf Orapa United, Enyimba FC pamoja na Black Bulls.
bwana, lakini
Hawa bana watakula dola 400,000 waliomaliza nafasi ya tatu na ya nne kwenye Confederation. Lakini kwa timu ambazo zilimaliza nafasi ya tatu na ya nne kwenye Champions League group stage watachukua dola 700,000, ambapo hapa wako Yanga ambao Yanga sasa watalamba dola 700,000. Wako TP Mazembe, wako Raja Casablanca, Maniema, Shabib Riyad, CR Belouizdad hao, lakini pia Stella Abidjan pamoja na Sagrada na Joliba. Hawa watalamba dola 700,000 saba. Ni mzigo huo. Ya Simba sihitaji, sababu Simba bado yeye hajafika. Akifika hatua yake kubwa huko watakula mzigo mrefu zaidi, kwa sababu Simba ambao tayari mpaka sasa hivi sijui anasikia vizuri, Simba walioingia katika hatua ya nusu fainali, Simba, Stellenbosch, RS Berkane na Constantine, wao watakula mpaka sasa hivi watakula hatua tu waliofikia nusu fainali, sawa eh?
Ndio,
Hawa ni kama watafika fainali, sawa sawa eh?
ndio,
Ni watakula dola 750,000, sawa, dola 700,000.
Na nusu.
Hawa hapa kwanza, hawa tu walioingia hii hatua walioingia ndio watakula dola 750,000. Wakifika fainali mzigo unaongezeka. Ulikuwa
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.